KTN, Nairobi.
Naam, tunasema pole kwa familia zilizoathirika. Na baadhi ya wanaharakati walijifunga kwa minyororo nje ya Wizara ya Mambo ya Nje wakidai kuachiliwa huru kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo ambao walitekwa nyara nchini Uganda siku 23 zilizopita. Jeshi la Uganda limekana kuhusika huku Mahakama Kuu ya Uganda ikikataa kesi ya kuwalazimisha viongozi wa Uganda kuwajibika, ikisema hakuna ushahidi wa kutosha. Wawili hao walikuwa Uganda kumuunga mkono Bobi Wine na walitekwa nyara wakitoka kwenye mkutano wa kampeni. Vera Moraa alikuwa kwenye maandamano hayo na sasa anarejea na taarifa ifuatayo.
Nje ya lango kuu la afisi za Wizara ya Mambo ya Nje jijini Nairobi, kundi la wanaharakati wa Kenya walijifunga kwa minyororo kwenye lango kuu wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa baada ya kutoweka kwa wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo.
We shall storm the embassy of Uganda in Kenya and the Foreign Affairs Office here. We shall storm them until Bob Njagi and Oyoo are brought back. No more stories, no more shuttle diplomacy, no more waiting, no more friendship, no more courts, no more nothing.
Tangu kuteka nyara kwao, jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda limekana kuhusika likisema na nanukuu, tumekagua vituo vyote vya vizuizi vinavyohusika na hatujapata rekodi yoyote ya Bob Njagi au Nicholas Oyoo. Wawili hao hawako mikononi mwetu na hatujui walipo. Mwisho wa nukuu. Aidha, jaji wa mahakama kuu ya Uganda amepinga kusikiza kesi iliyotaka serikali ya Rais Museveni ilazimishwe kuwatoa wanaharakati hao, akisema hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa maafisa wa usalama wa Kampala wanawashikilia wawili hao. Amewashauri mawakili wao wakiongozwa na wakili Martha Karua kuandikisha ripoti ya kutoweka kwa mtu katika polisi ya Uganda.
Nicholas is not a four.
Hapa nchini Kenya, familia za Njagi na Oyoo zinapitia wakati mgumu, wakitumaini kupata habari njema, lakini wanazungumzia usiku wa kukosa usingizi na simu zilizojibiwa na maafisa wa serikali. Njagi na Oyoo walitekwa nyara mjini Kampala, Uganda tarehe 1 Oktoba. Kwa mujibu wa mashahidi, walitekwa na wanaume wenye silaha wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama wa Uganda.
Nataka kutoa onyo kwa Museveni. If our comrades come back na tupate wameguzwa hata kidole, tupate wameguzwa hata kidole, tupate kuna mahali wanasikia hivi hivi, tutawakujia.
Njagi na Oyoo ni wanaharakati wa kikundi cha Free Kenya Movement na walikuwa wakizungumza waziwazi kuhusu mageuzi ya demokrasia katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Police abductions, police killings, and this thing is getting out of hand in Kenya and also in East Africa.
Kimya kutoka kwa serikali za Kenya na Uganda kinazidi kutisha. Kwa nini Wizara ya Mambo ya Nje haijazungumza? Ni kwa nini mashirika ya kikanda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki haijachukua hatua?
Free Nicholas Oyoo! Free Bob Njagi!
Vera Moraa, KTN.
Free Bob Njagi! Free Bob.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, miswada kadha